Mwanadamu kama mwanadamu ni kiumbe wa Mungu na ameumbwa na Mungu kwa sura na mfano wake. Lakini cha ajabu siku hizi mwanadamu anaonekana kujitegemea.
Sakramenti ya daraja takatifu ndiyo sakramenti ambayo mwanamume Mkatoliki aliyeitwa na Mwenyezi Mungu hupata mamlaka na neema ya kuendeleza ndani ya kanisa utume wa Kristo aliyowakabidhi mitume wake. Inaitwa sakramenti takatifu ya daraja kwa sababu mtu hupata sakramenti hii kwa kuwekwa kwa ibada ya pekee inayomwezesha kwa nguvu ya Roho Mtakatifu atumie uwezo mtakatifu kwa niaba ya mamlaka ya Yesu Kristo ili kuhudumia taifa la Mungu. Je, unifahamu safari ya wito ya misionari wa shirika la damu azizi ya Yesu Kristo, Padre Chrisogon Wulfstan Marando? Yafuatayo ni mahojiano kati ya Radio Maria Tanzania na Padre Chrisogon yakiongozwa nami Eric Pasco Jr.
Mimi naitwa Padre Chrisogon Wulfstan Christian Marando.
Ndio.
Ni padre misionari wa Damu Takatifu ya Yesu.
Ndio.
Ndio.
Safari ya wito wako ilikuwa ni safari ya namna gani baba?
Namshukuru Mungu kwa zawadi ya wito aliyonipatia, na labda nianze tangu kuzaliwa.
Ndio. Ndio.
Nilizaliwa tarehe 19 Novemba mwaka 1965 katika parokia ya Useri, wilaya ya Rombo, mkoani Kilimanjaro. Na nilisoma shule ya msingi, nilianza darasa la kwanza mwaka 75 katika shule ya msingi Mamonjo, tarafa ya Useri. Baadaye nimemaliza darasa la saba mwaka 81 katika shule hiyo hiyo.
Ndio.
Baadaye nimeenda seminari mwaka 82 kidato cha kwanza, seminari ndogo ya Mtakatifu Yakobo,
Ndio.
Kilema au naita St. James Seminary, kwa miaka 4 mpaka mwaka 85.
Ndio.
Baada ya mwaka 85 kumaliza form 4 kila kidato cha 4, nikaendelea na kidato cha 5 na cha 6 hapo hapo mwaka 86, 87, 87, 88 nikamaliza kidato cha 6.
Ndio.
Na baada ya hapo basi nilikuwa chini ya jimbo la Moshi, na ndio maana nilisoma St.
Ndio.
James Seminary. Baadaye nilibadilisha, nilipoenda jeshini mwaka 88, 89, basi ikatokea kwamba ilikuwa niende chuo kikuu cha Dar es Salaam na fomu nilishapata mwaka 88 na 89.
Ndio. Mwaka 88. Ndio.
Sasa ule baada ule miezi 6 na wakati namaliza chuo, namaliza jeshi la Kujenga Taifa, ambapo nilikuwa Mafinga miezi 6 ya mwanzoni na miezi 6 ya mwishoni nilikuwa Itende Mbeya.
Ndio. Jeshi la Kujenga Taifa. Ndio.
Baada ya hapo basi Padre Francis Bartoloni ambaye alikuwa mlezi wa mito nyakati zile, wa jimbo wa Damu Takatifu, mlezi wa mito wa Damu Takatifu wa Yesu.
Wa jimbo la Moshi. Oh, ndio.
By then wakati huo alikuwa anakaa Itigi, kama nyumba za shirika zilikuwa chache bado.
Ndio. Ndio.
Basi akanitumia form ya kujaza, nikajaza. Kwa hiyo nikaacha kwenda chuo kikuu. Baadaye nikaja malezi. Baada ya kumaliza jeshi mwaka 89, akaniita Dodoma, ambapo tulikuwa ndio nyumba ya malezi inaanza kule eneo la Miyuji.
Ndio. Ndio.
Kulikuwa hamna kabisa vitu, basi ndio tulianza sisi intake ya kwanza ya nyumba ya Dodoma mwaka 89.
9. Ndio.
Kwa sababu mazingira hayakuwa mazuri, basi tukatumwa kwenda Itigi ili kuendelea na malezi.
Itigi ni wilaya ya Manyoni.
Itigi iko katika wilaya ya Manyoni, ambapo sasa hivi imesimama kama wilaya pia, inajitegemea kiwilaya.
Ndio. Inajitegemea. Ndio. Ndio.
Nimekaa pale miezi kadhaa, baadaye tukarudi tena Dodoma kuendelea na mwaka, kwa sababu Itigi kulikuwa na nyumba ya mwaka wa pili wa malezi, ambapo mwaka wa pili wa malezi walikuwa wanaenda watu waliomaliza philosophy, ndio wakisubiri kwenda teolojia.
Ndio. Ndio. Teolojia.
Wakati ule bado shirika letu lilikuwa napeleka watu Italia.
Ndio.
Basi baada ya kumaliza kijeshi la kujenga taifa, padre akanialika kuja Itigi. Nikafika Itigi, tukaanza malezi ya kwanza kabla ya kwenda seminari kuu
Baba, kabla hatujaanza hapo kwenye malezi, ulikuwa umewahi kusikia sauti ya wito ndani yako kwamba mimi natamani kuwa padre?
kabisa. Ndio maana hata nilipofanikiwa kwenda kusoma seminari, ilikuwa kiu yangu kweli niwe padre, japokuwa haikuwa wazi sana ni padre wa jimbo, padre wa shirika.
Ndio. Ndio.
Lakini baadaye basi kwa neema ya Mungu, niseme kwa maongozi ya Mungu, maongozi ya Roho Mtakatifu, basi nikaja kuangukia kwenda shirikani, na ndio maana niko shirikani na sijawahi kusikitika kwamba nilichagua shirika.
Ulichagua shirika. Ndio.
Ndio.
Ulikuwa unajisikia namna gani? Yaani ni siku gani hasa ambao ulitambua kwamba Hii ni sauti ya wito inayonitaka mimi niwe padre.
Baada ya kumaliza kidato cha sita nilikuwa pia njia panda.
Ndio.
Nilikuwa si basi mahangaiko unajua tena ya wito, lakini at the end of the day mwishoni kabisa nikaona ni njia ni hii, na sikusikitika kwa nini nimechagua njia hii mpaka sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kumaliza kidato cha sita na kwenda jeshini, ambapo nilikutana na mambo mengi, nafasi zilikuwa nyingi. Ukumbuke kwamba nyakati zile mashirika na jeshi na watu mbalimbali walikuwa wanafuata jeshini kutafuta watu.
Ndio.
Kazi zilikuwa bwerere kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo ningeweza kuchagua njia nyingine.
Kibwa.
Jeshi, nafasi za jeshi zilikuwa nyingi tu, lakini sikuhangaika nazo. Nafasi za chuo kikuu pia zilikuwa nyingi, sikuhangaika nazo.
Ndio.
Nikabaki hapa. Na ndio maana nimesonga mbele mpaka nimefika. Sasa baada ya kumaliza mwaka wa kwanza wa malezi tulimalizia Dodoma.
Ndio.
Basi tukajaza form ya, by the way, wakati ule shule chuo cha Morogoro ndio kulikuwa kinajengwa nyumba yetu ya shirika. Lakini Salvatore na alikuwa ameshaanza mambo ya, alikuwa hajaanza bado mambo ya philosophy.
Ndio.
Kwa hiyo walipoanza basi sisi tukatumwa kwenye shule za majimbo.
Ndio.
Mimi nimesoma Kibosho Seminary kwa miaka miwili ya philosophy.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa mwaka 89 90, 89 90, 90, 91.
Ndio.
Alafu 91 92 nimemaliza Kibosho Seminary kwa miaka miwili.
Kibosho Seminari. Ndio.
Wakati ule walikuwa hajaweka bado miaka mitatu ya kusoma philosophy.
Sofia, ndio.
Baada ya hapo basi Mungu bariki, wakati ule tulipomaliza Kibosho Seminari basi tukaja mwaka wa pili wa malezi. Shirikani huwa tuna miaka miwili ya malezi.
Ndio.
Mwaka wa kwanza baada ya kumaliza kidato cha sita na mwaka wa pili baada ya kumaliza philosophy.
Baada ya kumaliza Sofia, ndio.
Wakati ule sasa seminari za jimbo zilikuwa zimejaa.
Ndio.
Yaani ilikuwa ni kama wito, yani vijana wengi walipata mito, kwa hiyo seminarini kulikuwa kuna watu wengi. Kwa hiyo kukawa na mashaka, twende tusiende. Viongozi wetu wa shirika, mlezi wetu wa minister wa Padre Francis alikuwa anahangaika twende wapi.
Ndio.
Lakini kwenye utaratibu wa shirika ilikuwa baada ya kumaliza philosophy hapa Tanzania, basi ilikuwa ni kawaida wanatupeleka Italia.
Ndio. Ndio.
Na sisi tulijiandaa kwa kila kitu kwa intake yetu.
Ndio.
Mwishoni wakaja kusema ninyi mtasoma Tanzania. Kwa hiyo tukapokea
Iliwasikitisha kidogo.
sana kwa sababu tulishalenga kwenda kusoma Italia kama kaka zetu walivyotutangulia kabla ya sisi walienda Italia.
Ndio. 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 Ndio.
Basi Mungu bariki, mimi nikapangiwa Segerea Seminari na wengine watu wawili ambao hawakufika by the way, na wengine wakaenda Kipalapala Seminari, walikuwa watatu.
Ndio.
Kwa hiyo jumla tulienda 6 kama nakumbuka, theology.
Ndio.
Basi tumesoma mwaka 92, ndio mwaka 92 mimi nimeenda Segerea.
Mwaka gani huo? 92. Ndio.
Basi tumesoma miaka kawaida miaka mitatu, miaka mitatu wakati huo ndio miaka mitatu ya theology kwanza, alafu tukabreki mwaka wa uchungaji.
Ndio. Wakati huo? Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu tulikuwa tunafuata system ya seminari za jimbo.
Ndio.
Mimi nilifanya uchungaji kwenye parokia ya Chibumagwa. Baada ya kumaliza uchungaji sasa kukatokea tena mabadiliko kwamba okay, sasa msirudi tena kule seminarini kwa majimbo.
Ndio. Ndio.
Morogoro ilishaanza sasa, isipokuwa tu walikuwa hawajafika mwaka wa 4 wa theology, ila philosophy na theology ilikuwepo.
Ndio. Kuwepo.
Sasa walijua hilo, lakini wakasema okay, sasa rudini kule, nyie mtaendelea kusoma pale.
Ndio.
By the way, wakati ule tulikuwa tumebaki wawili sasa, wale wengine wanne walishaacha.
Nne. Acha, ndio.
Sasa yule mwenzangu ambaye alitoka Kipalapala, mimi nikatoka Segerea, wale wawili ndio walikuwa nao Segerea wakaacha, wale watatu wa Kipalapala nao watatu wakaacha, akabaki mmoja ambaye ndio nilikuja naye Morogoro.
Na ndio. Ngoro.
Kufika Morogoro, yule mmoja naye akasema anaacha. Naona alishindwa kuvumilia kwamba kwa nini tunaongezewa mwaka?
Ndio.
Kwa nini tunaongezewa mwaka mwingine wakati tungeweza kurudi kule Segerea na Kipalapala tukamaliza.
Ndio.
Hakuweza kuvumilia, basi akaacha. Kwa hiyo katika intake ambayo tulianza malezi 10 mwaka 89 nimebaki peke yangu.
9, ndio. Mweke yangu. Na huu ni mwaka 96 97.
Mwaka 97.
Ndio.
96 97 hiyo.
Basi mimi nikasema okay sawa, nikabaki, nikarudi sasa Morogoro, nikaanza nikafanya zile kozi ambazo sikuzifanya Segerea.
Yeah, ndio.
Nakumbuka nilifanya kozi ya bioethics ambayo sawa tulidokezwa kwenye theology wakati ule, lakini nilikuja kuichukua kama kozi kubwa ndefu kabisa. Na nilifaidi kwa sababu tulijifunza mambo mengi pamoja na Kiitaliano na Kilatini pia kama option course na vitu vingine ambavyo nilijifunza kwa ule mwaka ili isionekane kama nakaa bure.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo mwaka 97 98 nikaingia tena kusoma hiyo, na 98 sasa ndio basi nikaungana na wale ambao walikuwa nyuma yangu ambao waliingia mwaka wa 4 sasa.
Ndio. Ndio.
Mwaka wa 4 theology ambao walitoka pia Kipalapala na Segerea.
Ndio.
Kwa hiyo tukaungana tukawa mwaka wa 4.
Lakini sio intake yako hiyo, intake yako ndio.
Sio intake yangu. Intake yangu nilibaki peke yangu.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kuungana hapo sasa, basi tukaendelea na maisha na waliokuwa wanasoma pale Jordan. Wakati huo ilikuwa inakuwa Salvatorian Institute.
Ndio.
Sasa hivi imebadilishwa. Basi tukaingia mwaka wa 4, mwaka Disemba, mwaka kwanza Julai tarehe 27 mwaka 98 tukaingia shirikani rasmi.
Ndio.
Kishirika kuna hiyo ibada na huo utaratibu kwamba kabla mtu hajawa shemasi na kuwa padri unapokelewa shirikani kwanza.
Ndio.
Kwa Tanzania na tunasema ni permanent incorporation, unaingia kwa kudumu kwa shirika.
Ndio. Ndio.
Kwenye mashirika mengine ya kitawa utasema ni nadhiri za daima.
Nadhiri za daima, ndio.
Exactly.
Ndio.
Sisi tunasema, hatusemi nadhiri za daima, tunasema kupokelewa kwa daima shirikani, ambapo maisha ni yale yale isipokuwa jina ni tofauti. Lakini ukiangalia maisha na matakwa ya kuingia shirikani kwa daima karibu inafanana, isipokuwa sasa mtindo wetu wa maisha ndio unakuwa tofauti.
Maisha ni tofauti, ndio.
Kwa hiyo Mungu bariki, na mwaka tarehe hiyo na mwaka huo ndio shirika lilikuwa vicariate kwa mara ya kwanza.
Kwanza mwaka 98.
Mwaka 98.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tulikuwa watoto wa vicariate.
Ndio.
Basi baada ya mwaka kuingizwa shirikani kwa daima, basi tulikuwa watano wakati huo.
Ndio.
Tulioingia shirikani, brother mmoja na sisi wa nne mapade. Bahati mmoja wetu alishafariki, Padre Fabian Ruganyiza alishafariki, Mungu amweke mahali pema.
Ndio. Amina.
Disemba tarehe 17 basi tukaingia ushemasi Morogoro na Askofu Telesfori Mkude, ambaye by the way alikuwa askofu wa jimbo Katoliki la Morogoro.
Ndio. Basi. Ndio.
Basi kutoka hapo tukaendelea wanne sasa. Padre Fabian Ruganyiza, Padre Manyama, Padre Evariste Lefio na mimi.
Ndio.
Yule watano alikuwa bruda.
Ndio.
Yeye si alishia kwenye ubruda, lakini ni misionari.
Ndio. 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 Ndio.
Misionari. Basi tarehe hiyo tukapata ushemasi, tukaendelea kama kawaida mpaka upadre, tukaja kupewa kila tofauti sasa kutokana na majimbo tulikotoka. Wakati ule ilikuwa kila mmoja anapewa au anachagua mahali pa kupewa upadre au anapewa jimboni.
Ndio.
Sisi tulichagua kupewa majimboni.
Ndio.
Kwa hiyo Padre Evariste Lefio na mimi tukapata upadre tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 99 kule Moshi.
Ndio.
Na tuliungana na wengine, tulikuwa jumla mapadre 19. Padre Manyama na Padre Fabian walienda. Manyama alienda Mwanza, Padre Fabian alienda Bukoba, huko alipadrishiwa.
Baba, ndio.
Kutoka hapo basi kazi za kichungaji zikaendelea.
Alikupa upadrisho bila shaka ni Askofu Msarikie.
Bila shaka hakika mwaka huo 99.
Ndio. Ndio, hayati Askofu Amedius Msarikie, askofu mstaafu wa Jimbo Katoliki la Moshi.
Ndio. Mohamed Msarikie, ndio. Ndio.
Baba, nikurudishe nyuma kidogo.
Ndio.
Turudi kwa wazazi wako, baba na mama. Huu mwaka 89 ambao wewe ukiwa umemaliza yale mafunzo ya JKT ulichagua sasa unataka kujiunga na shirika kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Ndio. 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 Ndio.
Ulipomshirikisha baba na mama swala hili, lilipokelewa kwa namna gani?
Ndio. Baba kwanza alikuwa naomba na mama na sema na familia nzima walikuwa naomba sana, kwa sababu baba pia zamani alipita seminari, alikuwa bruda kwa miaka mingi, enzi za kina wali ni classmate wa kina Askofu Msarikie na wengine ambao Mungu ameshawachukua.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo baba alitamani sana apate mtoto ambaye atapita katika njia yake, na tulienda kwenye familia yetu, tulienda watatu seminarini, lakini nikabaki peke yangu.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo nilipomwambia baba nimeamua kufanya hivi, alifurahi sana, na mama pia na watu wa familia.
Ndio.
Hakuwa na upinzani wowote. Na hiyo sana nilimshukuru Mungu sana, kwa sababu unajua katika hii safari ya wito unapopata baraka ya wazazi kutoka ndani, hata inamfanya pia mtu anapokuwa seminarini anaishi kwa uhakika, akijua kwamba Kwa kupitia wazazi sijachagua kitu kibaya au sikuwa na msukumo mbaya.
Kwa hiyo kupata kikwazo chochote. Ndio. Ndio. Ndio.
Japokuwa kuna upande wa pili, mzazi anatamani mtoto afuate kile ambacho yeye mzazi anataka.
Tamaa, ndio.
Sasa baadaye unakuta mtu haishi yeye, anaishi mzazi.
Ndio.
Lakini kwangu mimi sio kwamba kuishi mzazi, ni kitu ambacho nilikisikia kutoka ndani, lakini pia mzazi aliniunga mkono. Nisaishe kidogo, ushemasi tulipata tarehe 27 mwezi wa 12.
Ndio.
27 mwezi wa 12 kule Morogoro na Askofu Telesphore Mkude kama nilivyosema mwaka 98.
Ndio.
Hapo nisaishe kidogo nilikosea.
Ndio.
Ndio, kwa hiyo ndivyo mama alinitia moyo, ndugu zangu walinitia moyo na alifurahi pia kuona kwamba nasonga mbele na kila likizo nilivyokuwa nikija basi baba bado alikuwa ananiangalia kwa macho mawili.
Ndio. Ndio.
Tena macho zaidi kwa sababu kwa lengo zuri, lakini kulinda nisije nikapotea.
Ndio. Nikapotea, ndio.
Nisije nikapotea kipindi hiki cha malezi na kila nikija likizo na nini.
Ndio.
Na kwa paroko zangu ambao tumepita kwa miaka mingi, basi kweli walikuwa wanatufuatilia kuhakikisha kama tunafika, na Mungu bariki tukafika.
Ndio. Turudi tarehe 27 mwezi Disemba mwaka 98.
Ndio.
Siku ambayo ulikuwa unaenda kuwekwa katika daraja takatifu ya ushemasi.
Ndio.
Ilikuwa ni siku ya namna gani? Ulikuwa unajisikiaje usiku wa kuelekea siku hiyo? Uliweza hata kulala?
Ilikuwa ngumu yani. Kwa kweli, unajua kwa sababu ya changamoto zilizotokea tulipokuwa mwaka uchungaji na ule mwaka ambao tumerudi nyuma na mapade waliotutangulia walivyokuwa wakituangalia, alafu tukatangaziwa sasa ushemasi unafika, ilikuwa ni furaha ya pekee.
Ndio.
Kwanza tena achana na ushemasi ile ya kuingizwa shirikani kwanza, kwa sababu tunapoambiwa kwamba okay, umekubaliwa kuingia shirikani, nasema angalau sasa kwa sababu bila hiyo saa mwanga mkubwa sana.
Ndio. Kuingia shirikani, ndio. Sasa unaanza kuona mwanga, ndio.
Ikaja na ushemasi pia sasa, kwa sababu tungeweza kuishia pia kuingia shirikani tuna ukaondolewa.
Ndio.
Lakini bahati nzuri haikuwa hivyo. Kwa hiyo furaha kwa kweli sijui nisemeje, lakini furaha kwa kweli ilikuwa kubwa kwa sababu tulipita katika changamoto mbalimbali tulikofanya uchungaji kule, taarifa zilizoandikwa na nini, basi na mimi mpaka leo nasema kama sio nguvu ya Mungu na Ukristo wetu labda nisingefika.
Ndio. Ndio.
Na yale yaliyotokea kama sio kusamehe, hiyo narudia na nitaendelea kurudia, kama sio kusamehe sisi tungeishi maisha namna gani?
Hakika baba. Ndio.
Lakini kwa sababu niliachilia, nikaona ni kazi ya Mungu na basi imetokea hivyo kama changamoto, kama sehemu ya maisha.
Ndio.
Basi wakati ule sikuelewa sana, ila sasa naelewa kwamba yale yaliyotokea yalikuwa ni muhimu ili sasa hivi mambo yaende pia. Ilikuwa changamoto ambayo lazima niipitie ili huko mambo yaende vizuri katika mpango wa Mungu. Sasa hivi naelewa.
Baba, turudi nyuma kidogo. Tuitazame ile tarehe 17 ya mwezi wa 7 ya mwaka 99, takriban miaka 25 ambayo imepita.
Ndio. Ndio.
Hebu tueleze ilikuwa ni siku ya namna gani, hasa pale Baba Amedeus Msarikie, askofu mstaafu wa jimbo Katoliki la Moshi wakati huo, alipokuwa akikupaka mafuta matakatifu ya Krisma katika mikono yako, akikuwekea mikono.
Ndio. Ndio.
Hebu tushirikishe, wakati umelala chini, litania watakatifu wote inasomwa, ulikuwa unajisikia namna gani?
Ndio. Ni furaha ambayo si rahisi kuielezea. Yaani ni kitu cha ndani ambacho basi nasema ni tumwachie Mungu tu.
Ndio.
Lakini kweli ilikuwa ni furaha ambayo siwezi kuielezea. Kwa sababu gani? Nilifika katika hatua ambayo niliitamani kwa muda mrefu, lakini pia sala za wazazi wangu na za watu wa familia kwamba angalau kutoka kwenye nyumba yetu tupate mchungaji, si kwa tamaa yao au kwa kutaka kwao, lakini pia na mimi.
Ndio. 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 Mchungaji. Kwa kuangalia kile ambacho ulikichagua.
Exactly, kwa kuangalia kile ambacho nilikichagua. Kwa hiyo nilikuwa ni furaha kubwa sana, hasa pale ambapo tulipoambiwa na nilipoambiwa kwamba okay, tarehe fulani utapata upadrisho.
Ndio.
Kwa hiyo mkajiandae kwenye mafungo kwanza, baadaye tuende Moshi tukajiandae, tukaungane na mapadri wengine ambao watapadrishwa siku ile. Basi liturujia ilipokuwa ikianza, sikuwa naamini, sikuamini kwamba sasa kweli imefika.
Ndio. Ndio.
Na hasa pale ambapo tulipolala chini kuimbiwa litania watakatifu, niliona kama sipo tena katika ulimwengu huu.
Chini nyota. Ndio. Ndio.
Yaani ilikuwa nyakati ambazo niliona sasa kweli matendo ya Mungu acha yadhihirike, kwa sababu pia nimeamua mimi mwenyewe pia.
Ndio. Ndio.
Na wakati wanatuwekea mikono, kwa sababu tulikuwa mapadi 19 tuliopadrishwa, na walikuwepo mapadi zaidi ya 220 kule altareni waliotuwekea mkono, jumlisha na askofu.
Ndio. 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 Ono. Four.
Na nilikuwa na mafua wakati ule, sijui yalitoka wapi, lakini niliweza kupiga magoti muda wote mpaka mapadi wote 220 wakaniwekea mikono.
Ndio. Ndio. B. Ndio.
Na Sijui nisemeje, lakini it was a great moment for me.
Ndio.
Yani siwezi kusema, sijui nieleze namna gani, lakini basi naamini ni Mungu alitengeneza mazingira hayo, nikaanza kuyapokea, na kweli kutokea hapo kazi ya Bwana ikaanza kufanyika.
Tuitazame hii miaka 25 tangu tarehe 17 ya mwezi wa 7 ya mwaka 99 mpaka mwaka 2024, takriban miaka 25.
Ndio. Ndio. Ndio.
Imekuwa ni safari ya namna gani baba? Imekuwa ni safari yenye majuto labda ndani yake? Je, imekuwa ni safari yenye furaha? Wale ambao ile intake ya watu 10 ambao mlianza pamoja mwaka 89, ukiwaona, najua wanaweza wasiwepo wote, ukiwaona ni stori za namna gani huwa zinazungumziwa?
Ndio. Ndio. Bahati mbaya wale ambao tulikuwa intake moja ni yani hakuna, ni mmoja tu ambaye ni tulikuwa naye Kibosho ambaye baadaye nikutana naye Morogoro, Novatus.
Ndio.
Basi wengine sija, na mwingine ambaye yuko hapa Dodoma.
Ndio.
Angalau hao wawili, wale wengine sijaonana nao na sijui walipo.
Ndio.
Na sijui walipo. Naonekana walikata kabisa hata yani ni kama walichukia au sijui, lakini basi siwezi kueleza kitu ambacho sijui juu yao.
Ndio.
Lakini kimsingi kweli miaka hii 25 ina mambo mengi mengi kiuchungaji, lakini pia hata kwangu mwenyewe experience ya upade katika miaka 25 sio kazi rahisi.
Ndio.
Ni wakati mmoja tu nilisema okay, kama mambo ni hivi naacha.
Ndio.
Lakini ilikuwa ni tofauti za maisha ya jumuiya tu. Hicho ndio kilichonifanya niseme hivyo.
Ndio.
Lakini baadaye nilipojirudi na kuwaza na kutafakari na mkubwa wangu kuniambia 1 2 3, basi nikarudi kuendelea, nikawa na nguvu.
Ndio.
Lakini pia baada ya kusali sana, kutafakari tena juu ya hivi kweli hii njia sahihi au sio sahihi.
Ndio.
Lakini baadaye Bwana Yesu akaniambia hii ni kazi yangu, sio kazi yako, so endelea mbele. Sasa kuna changamoto kati yetu sisi wa misionari, lakini kuna changamoto za watu pia tunaowahudumia.
Ndio.
Na niseme changamoto za maisha haya kiujumla. Changamoto sio sana watu wetu. Changamoto ni kati yetu sisi.
Ndio.
Maisha ya jumuiya, nao msisitizo wa shirika letu ni maisha ya jumuiya.
Ndio.
Kwa hiyo mimi mwenyewe pale ambapo nilishindwa kuishi maisha ya jumuiya vizuri, nakuta naingia kwenye changamoto.
Ni moto, ndio.
Lakini pale ambapo nilijitahidi, basi mambo yanaenda. Magumu yapo, lakini tulipambana. Kwenye miaka hii nimefanya kazi maeneo mbalimbali.
Ndio.
Jimbo la Singida, jimbo la Dodoma, jimbo la Mahenge wakati ule kabla na jimbo la Ifakara. Kwa hiyo experience ni kubwa sana ya kichungaji. Na nimekutana na watu wengi wenye changamoto mbalimbali. Lakini niseme neno moja tu. Namshukuru Mungu kwamba nimekuwa padre.
Ndio.
Na nishuhudie kitu kimoja nikiwa hapa chuoni, yuko kijana mmoja ambaye baada ya ibada siku moja akaniambia, "Padre, nakushukuru sana." Nikamwambia, kwa nini unashukuru? Akasema, "Padre, ungeoa si tungekupata wapi?
Ndio.
Nakushukuru kwamba hukuoa." Ile wazo lile neno lilinitafakarisha sana kwamba huyu kijana ameona kazi ya Mungu ndani mwangu na akaona ningeoa ningehangaika na familia yangu tu, ambacho ni kweli.
Ndio.
Lakini sasa kwa kutooa na kukaa na wao na katika parokia nyingine, ule uwanja wa huduma ni mkubwa zaidi kuliko ningekuwa na familia.
Kubwa zaidi, ndio.
Hiyo ilinitafakarisha sana na mpaka leo sijasahau kauli ya yule kijana kwamba padre, na kuombea pamoja na changamoto zinazojitokeza, songa mbele kwa sababu unasaidia watu wengi, na sio wetu mapadri wengi wanasaidia watu wengi.
Ndio, ndio. Ndio. Niza. Ni moto wengi.
Wangeoa haya mambo yasingefanyika.
Ndio inawezekana.
Hiyo ninakumbuka, na yule kijana japokuwa hata nikikutana naye siwezi tena kumfahamu.
Ndio.
Lakini sawa, maisha yanasonga mbele, changamoto zipo.
Ndio.
Nikasema sirudi nyuma kwa sababu ya changamoto, kwa sababu najua ni kazi ya nani? Ya Mungu katika maisha yangu.
Ndio. Ndio.
Vinginevyo namshukuru Mungu na sijawahi kusikitika kwamba kwa nini nimekuwa padri.
Ndio.
Sijawahi kusikitika. Sawa, najua mapungufu yangu na madhaifu yangu, najua na nayabeba. Nayabeba kama waraka kwa Waebrania wanavyotuambia kwamba kila kuhani mkuu anatwaliwa kati ya watu, sura ya 5 kuanzia ya kwanza hadi ya 4. Na huyu anapoadhimisha, anapotolea sadaka, kwanza anatoa kwa ajili yake mwenyewe kwa sababu ni dhaifu, alafu anatoa kwa ajili ya watu wake.
Ndio.
Kwa hiyo hapo napakamata sana na nakubali udhaifu wangu. Na kila daima namwendea Mungu na udhaifu wangu, siachi pembeni.
Ndio. Ndio.
Nafikiri ndio ilinifanya nifike mpaka leo hii. Madhaifu yapo, mapungufu yapo, sijayakataa na sijasingizia mtu kwamba wewe ndio umenifanya hivi.
Hapana.
Na kazi ya Mungu inasonga mbele.
Wanasema no excuse.
Exactly. Exactly. No excuse, exactly.
Tushirikishe jambo moja la kipekee sana ambalo unalikumbuka katika miaka 25 yako ya upadre.
Ndio. Ndio.
Lakini pia naomba utushirikishe jambo moja ambalo utalikumbuka sana katika miaka hii 25 ya upadre.
Yako mengi, sio moja.
Moja la kipekee.
Moja la kipekee ni ile mageuzi ya maisha ya watu.
Ndio.
Watu wanaposikia neno wapo tayari kubadilika.
Ndio.
Na napata mrejesho kwamba nilikuwa hivi, sasa niko hivi.
Ndio.
Sasa nimeongea kwa ujumla katika watu mbalimbali. Tungeweza kufanya documentary fulani ya kuambia watu jamani njooni fanya hivi.
Ndio.
Ni kubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo mimi niseme tu watu wamebadilishwa na neno la Mungu.
Mungu.
Sawa, neno mara nyingi nahubiri nasema jamani, neno la Mungu kwa lenyewe lina nguvu, kama ilivyo waraka kwa Ibrania sura ya 4 ya 12. Neno la Mungu lenyewe lina nguvu pia, lakini pia ni kwa sababu ya ili neno lina Roho Mtakatifu. Barua ya pili ya Paulo kwa Timotheo sura ya 3 ya 16. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho. Hiyo pumzi ya Mungu ni Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo linaponenwa, linaposomwa, basi linaleta effect, linaleta mabadiliko katika watu. Sasa hiyo ni wengi sana.
Ndio.
Sasa naomba niongee katika ujumla huo bila kusema kitu kingine, lakini hilo ni impact kubwa katika maisha ya watu, na naomba Mungu liendelee.
Amina.
Ndio.
Wazazi katika kizazi cha sasa wanatajwa kuwa wamekuwa ni changamoto katika suala zima la kukuza mito mitakatifu ya watawa pamoja na mapadri.
Ndio.
Neno moja kwa ajili yao.
Nakubaliana na wewe kwa sababu nina kesi nyingi za hata waamini wetu hapa wanachuo wapo kwenye, niseme nitumie neno crisis ya wito kwa sababu ya wazazi.
Ndio.
Wazazi wengi wanakataa. Lakini mimi nafikiri wanakataa kwa sababu hawajui nini maana ya huo wito. Hawajui. Wangekuwa wanajua na kufunuliwa na Mungu kwamba mwanao namuita kwenye wito huu kwa sababu hii, wasingekataa.
Ndio.
Kwa hiyo labda kazi yetu sisi tuendelee kuwaelimisha wazazi wawaache watoto huru katika miito ambayo Mungu anawaita, hasa wito wa upadre na wito wa utawa, watawa wa kike na watawa wa kiume.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu bado tunahitaji watendakazi wengi katika shamba la Bwana.
Haya.
Ni kweli mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache.
Kazi ni wachache.
Tunawahitaji kweli. Angalia sasa hapa sisi tuko mapadri wawili wa shirika na mmoja wa jimbo ambaye anasoma lakini anatusaidia kwa muda.
Ndio.
Tunawezaje kuhudumia watu 3,000, 6,000?
Ngumu.
Wote tukawafikia na au mmoja mmoja kuongea na ni ngumu. Kwa hiyo tungekuwa mapadri wengi, basi neno la Mungu lingeenda na watu wangeelimika zaidi na kufundishika zaidi, lakini haiwezekani. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa ajili ya wazazi, kwanza wamuulize Mungu juu ya miito ya watoto wao. So mara nyingi wazazi wanaangalia wao wamepita wapi na wanatamani mtoto achukue kazi ya baba, kazi ya mama.
Ndio.
Wanasahau kwamba Mungu ndiyo mgawa wa miito. Mungu ndiye anayeongoza miito. Mimi niseme wazazi warudi kwa Mungu, wakae na Mungu, wamuulize Mungu juu ya miito ya watoto wao ili wasikosee pia.
Ndio. Ndio.
Nina mifano ya wazazi waliowalazimishia watoto waliowatoa watoto wao seminarini, wakawaambia waoe, lakini imekuwa ni kilio.
Ndio.
Mpaka leo hii ni kilio, na wana regret na wanahuzunika kwamba kwa nini tumefanya hivyo, lakini too late, walishamtoa seminarini.
Ndio.
Kwa hiyo wazazi warudi kwa Mungu, wamuulize Mungu, huyu mwanangu ulionipa afuate wito gani?
Ndio.
Watakuwa salama zaidi kuliko kuwang'ang'aniza kibinadamu.
Neno moja kwa kijana ambaye anasikia sauti ya wito ndani yake, anatamani kuwa padre, lakini katika namna moja au namna nyingine amekwama, labda kiuchumi na katika sababu nyingine ambazo zinamfanya ashindwe kutekeleza lile ambalo analisikia ndani ya nafsi yake.
Amina. Ndio, ndio.
Naomba mpatie neno moja tu.
Kwa vijana wapendwa wanaonisikiliza na ambao wanasikia sauti ya wito, nachowaomba watulie, wabaki katika muungano na Mungu na waisikilize sauti ya Mungu inayoita ndani mwao. Sababu sauti ya wito sio ya nje, sio makelele ya nje, ni ndani. Kwa nini nasema ni ndani? Kwa sababu hicho cha ndani ndio nitakiishi. Kwa hiyo kikiwa cha Mungu ambacho ni halisi, hicho nitakiishi. Kwa hiyo watafute kusikia sauti ya Mungu inayoita ndani. Ni wazi hii sauti ya ndani inapata kielelezo huko nje, lakini pia iwe sauti ya kweli itoke wapi?
Ndani.
Ndani. Kwa sababu hiyo hawana namna ya kumkwepa Roho Mtakatifu ambaye Roho atasema nao juu ya maisha wanayotaka kuchagua.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wamsikilize Roho Mtakatifu, lakini wawe na utulivu wa maisha, kusudi huyo Roho aweze kuambia okay, chukua njia hii, nitakusaidia. Pamoja na kujisikia hivi, lakini bado Mungu amekuandikia hiki. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anatutambulisha Mungu amesema nini kwa ajili yetu. Kwa hiyo wamng'ang'anie, wamkumbatie, wamkubali na watafute sauti ya Roho Mtakatifu katika maisha yao.
Amina.
Kama wazazi wako wapo, siku hizi unapokwenda likizo, huwa wanakuambia nini?
Ndio. Bahati mbaya baba alishafariki mwaka 2013.
Ndio.
Mama yupo, ana miaka 87 sasa hivi. Lakini kwa kweli nikienda nyumbani ni furaha na hakuna majuto.
Ndio. Ndio.
Wala hazungumzii kwamba mwanangu kwa nini ulikuwa pale.
Ndio.
Hiyo ni imebaki furaha tu na kumsifu Mungu. Na ndio maana kila nikienda likizo napotokea nafasi nasali na mama pale nyumbani. Na baba alipokuwepo tunasali misa, angalau ni mimi niseme angalau kulipa fadhila ya malezi ya wazazi kwangu na kwa watoto wengine. Japokuwa sawa adhimisho ni kitu kikubwa, lakini kumwambia Mungu asante kwa sababu umewapa watoto nuru na mwanga wa kuniongoza na kuniombea katika safari ya wito huu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndicho tunachokifanya. Na marehemu baba kila siku namuombea kwenye misa. Kwa sababu gani? Alicheza nafasi kubwa sana. Alichukua nafasi kubwa sana kwenye malezi yangu mpaka nikafikia upade na nikaishi mpaka alipofariki mwaka 2013. Kwa hiyo mimi niseme wazazi wangu wanafurahia bado na hawajajuta.
Tukamilishe mazungumzo yetu.
Ndio.
Hebu zungumza na wale wote ambao katika kipindi cha miaka 25 umefanya kazi ya Mungu kati yao. Waambie neno moja tu katika miaka hii 25 unapokwenda kusherehekea au unaposherehekea na unapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya daraja takatifu ya upadre wako.
Nakushukuru sana. Basi niseme hivi tu kwamba kwa wale watu ambao nimeshafanya kazi nao, waamini na wamisionari wenzangu na mapadi wa jimbo katika majimbo ya Mahenge, Ifakara na Morogoro pia kwa sehemu, na jimbo la Singida na hapa Dodoma. Mimi niseme tu kwa waamini wale ambao nimeshafanya kazi kwao, waendelee kumwamini Mungu, waendelee kumtukuza Mungu na kutumikia Mungu, lakini pia waendelee kuwa wasikivu na watii kwa neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ndio njia pekee ya mafanikio. Lakini pia waendelee kuwatii viongozi wao wa kiroho, kwa sababu nina hakika viongozi wa kiroho wanaongozwa na Mungu, wanaongozwa na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Kwa hiyo wakiwasikiliza katika yale mema ambayo wanawaongoza bila kung'ang'ania zaidi mapungufu na madhaifu yao, watafanikiwa. Na watambue ya kwamba pia Mungu anafanya kazi katika vyombo dhaifu.
Ndio.
Kwa hiyo wasiangalie zaidi mapungufu au madhaifu, bali waangalie kile chema ambacho kinatoka kwao. Japokuwa maandiko matakatifu Malaki anasema kwenye kinywa cha kuhani kutoke neno la maarifa, lakini wanapolikosa leo neno wasibaki kulalamika, wamuombee ili hayo maarifa yawepo, ili wanapoenda wapate hayo maarifa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo niseme tu waendelee kuwa watii kwa Mungu na kwa viongozi ambao wanafanya kazi kwao, lakini pia wawasaidie, watusaidie na sisi ili tusije tukapotoke tukaingia kichakani badala ya kurudi kwenye njia ambayo inaongoza watu kufikia kwenye uzima wa milele.
Baba, nikushukuru sana kwa kujumuika nasi katika mazungumzo haya. Ninaamini yule ambaye atapata fursa ya kufuatilia mazungumzo haya ama kuyasikiliza mazungumzo haya atakuwa na jambo moja kama sio mambo 10 ama 100 ya kujifunza kwa siku ya leo.
Amen.
Nikushukuru sana na niendelee kukutakia utume ulio mwema.
Nakushukuru sana Pasco. Asante sana.
Asante sana.
Mungu akubariki.
Asante.
Asante sana.
Mtazamaji, ndivyo ambavyo tunakamilisha vyema kabisa mazungumzo yetu kutoka hapa Chuo Kikuu cha Dodoma, UDOM kama wengi wetu mnavyokitambua vizuri. Nimekuwa na mazungumzo mazuri na Padre Chrisogon, ametushirikisha safari ya utume wake ambao amefanya kwa takriban miaka 25. Miaka 25 sio kidogo. Nikushukuru sana, endelea kusalia hapo hapo. Mimi ni Eric Pasco Jr., hadi wakati mwingine. Kwaheri kwa sasa.